Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji. Tumeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa mchungaji Mapamba.
Wetu Bwana ni wewe tu.
Tu Bwana. Kila mmoja ombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana, asante kwa ukuu wako, uweza wako, mamlaka yako. Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako katikati yetu. Pokea utukufu Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu Bwana, tunakutaka, tunaamna wewe katika jina la Yesu.
Nimefurahi kukuona. Umependeza. Nimefurahi kuwa hapa. Ninataka ni mheshimu sana Bishop Mapamba pamoja na mama. Ni mara yangu ya kwanza kumuona mama, nafurahi. Mungu akubariki sana. Lakini pia ninaheshimu viongozi wa kanisa na kila mmoja wenu. Mungu awabariki. Amen. Namshukuru Mungu sana kunipa neema leo kupatikana na kupewa madhabahu haya kusimama kunena neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna uponyaji utatendeka katika maisha yetu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu atuponyaye. Na Biblia inaniambia kwamba nalituma neno langu. Kwa hiyo kila wakati Mungu anapotuma neno lake anatuma uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusije tukakaa kwenye mawazo finyu kwamba uponyaji ni wakati tunagaragara chini na mambo mengine, ambapo hata kugaragara ni kuzuri, lakini kama utagaragara ukiwa mgonjwa, usimame ukiwa mgonjwa, hamna sababu ya kuchafua nguo. Amen. Naamini umenielewa. Ina maana ukigaragara ukiwa na pepo, ukiamka ukiwa na pepo, ulikuwa unachafua nguo. Unatakiwa ugaragare kama pepo linaondoka. Kama aliondoki basi tusisumbuane. Amen. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nimepata neema leo kuleta neno la uponyaji kwako. Ninaamini kabisa niko hapa nikubariki. Na ninaomba niseme hivi, disclaimer. Usipobarikiwa ninakuomba uende kituo cha polisi ukaripoti. Kwa sababu nina uhakika 100% kwamba lazima ubarikiwe, maana neno la Mungu siku zote lina nia ya kutubadilisha, lina nia ya kututoa sehemu moja hadi nyingine. Kwa hiyo uhakika huo ninao. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikiwa chuo kikuu, kuna kaka mmoja alikuwa sio muongeaji, lakini tulikuwa tunakaa naye, alikuwa huwezi kumuelewa. Na akaja mhubiri mmoja ninamheshimu sana, anaitwa Joe Kayo. Joe Kayo ni mhubiri mmoja mkubwa kule taifa la Kenya, ambaye anahubiri akiwa amesimama, ameweka mic bila kutembea, yani anahubiri amesimama kama padri, lakini nyie hamwezi kukaa. Akaja akaanza kuhubiri, na akiwa anahubiri, yule kaka ambaye tulimjua siku zote hawezi kuongea akanyanyuka kule nyuma, anaitwa Waweru, akasema, "Preacher, what are you doing?" Kwa maneno mengine anamuuliza mhubiri, unafanya nini? Sasa mtu muongeaji akiongea watu hawatashtuka, lakini asiye muongeaji akiongea lazima watu washangae imemkuta nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiona nakosea ngeli, achana nazo. Amen.
Ni Bishop hajanifunza kuelekeza ngeli zinavyotakiwa. Umlaumu yeye baadaye. Amen. Ni mwalimu wangu, nampenda, nakupenda Bishop. Amen. Kwa hiyo yule kaka akasimama kule, akatoa koti akalitupa. Mnao wajua wa Kenya wale ni ma Briton, lazima wavae koti. Si unajua? Lazima wavae suti wakienda kanisani. Hawafungi fungi kanga, lakini sio wewe. Si huku kwetu sisi tuko sawa tu. Kwani tuna shida eti? Kwa hiyo akarusha koti, akaendelea kusongea mbele, mhubiri anaendelea kuhubiri, anamuuliza, preacher, what are you doing? Akasongea akakunja mikono ya shati kama mtu anaenda kwenye dondi. Akafika huku mbele, akamshika mchungaji mashati. Ndio maana unaona wakati mwingine tukiweka mabaunza. Akamshika mchungaji shati akamuuliza, preacher, what are you doing? Muda wote yule mchungaji alikuwa kama anaendelea kufundisha. Yule jamaa akamwangalia mhubiri akamwambia, you are blessing me and you must pray for me, na akapiga magoti. From that day nikaelewa kwamba ninaposimama nina kazi moja ya kufanya, lazima nimbariki mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo nimesimama leo nikubariki. Usipobarikiwa, either you are bad conductor of blessing ama una tatizo lingine, lakini naamini 100% utabarikiwa. Amen. Nimependa sana kufika wakati Bishop Mapamba alikuwa anafundisha, kwa sababu kwangu ilikuwa confirmation ya kile Mungu aliniongelesha. Maana aliponiomba nije kunena nasi, nilimwambia nitaomba na nitajiandaa. Na nikaomba na nikajiandaa, na usiku wa juzi nikasikia Mungu akinipa somo linaitwa Becoming a Perfect Man. Makosada mahalama. Sasa nikiongea kizungu wewe usifikiri najiringa. Mimi nimeitwa kimataifa. Nisije nikakaa hapa nikaganda Kiswahili huku kichwani, nikaitwa na Wakorea nikashindwa kuongea. Kwa hiyo ukiona naongea kizungu ujue ni mangamba tu, ni matope fulani natoa kidogo kidogo, In preparation. Amen. Becoming a perfect man, ama kuwa mtu mkamilifu. Hapo safi. Alafu sisi ni wazungu, ni vile tunaishi Tanzania, si ndio eti? Najua unajua kizungu wewe. Sinajua unajua tu. Najua unajua kizungu. Ni vile unaishi hapa da. Lakini leo tu isikusumbue, si ndio eti? Amen. Kwa hiyo nataka nizungumzie kuhusu becoming a perfect man. Ninapozungumzia neno hili man, ninamaanisha mimi na wewe. Man ambaye ni mwanamke na mwanaume. Kuwa mtu mkamilifu. Kufikia ukamilifu ama kuwa mtu mkamilifu, Kiswahili chochote kile. Ukitaka kilichochakachuliwa sawa, ukitaka kilicho mufti sawa, ukitaka sanifu wewe tu. Amen. Hallelujah. Alafu tunakuwa na amani. Sisi ni watu tumekomaa, tukwaziki haraka. Katuambia yeye, sio mimi. Amen. Mara nyingi nimesikia katika kazi zangu za utumishi na za uchungaji na za kuongea na watu, kuna msemo umekuwa unakuja masikioni kila itwapo leo. Na kila mmoja wetu hapa nina uhakika umesikia neno hilo au hata wewe umelitumia kusema, Bwana, hakuna aliye mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno lile ninalipenda kwa sababu halitumiki kumaanisha sisi ni watu wadhaifu, lakini linamaanisha tunalitumia kama kinga ya kusema tunaweza tukakosea. Mara nyingi mtu ambaye hataki kusema samahani anatumia neno lile. Sijui kama ni kweli. Mara nyingi mtu ambaye ana kiburi cha kutosema nimekosea, I'm sorry. Maana kusema nimekosea, I'm sorry ni kiwango kikubwa sana cha unyenyekevu. Hello?
So kusema I'm sorry, ambaye ana kiburi utamsikia ana kiburi lakini hataki kile kiburi kijulikane kipo, utamsikia akisema Bwana hakuna aliyekamilika. Na hata sisi watu wa Mungu tuliookoka tumetumia maneno hayo kama excuse ya kuishi maisha tunavyotaka. Hello? Na tumeyatumia maneno haya kutumia excuse kwamba ninaweza nikawa mlokole lakini usinibanebane na huo ulokole. Ni kweli? Na kwa hiyo tumeamini kwamba hakuna aliye mkamilifu. Kwa nini tunatumia neno hili? Kwa sababu hatujaelewa Biblia inasema nini kuhusu kuwa mkamilifu na kukamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba niseme mambo kadhaa kuhusu kuwa mtu mkamilifu, na tukienda kumaliza tutajua kama tumekamilika au hatujakamilika, na tutajua kwamba tunapaswa kuendelea kutumia msemo huu au tutaupiga chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, becoming a perfect man. Naomba tusome Waefeso mlango wa 4 mstari wa 13, na nitaomba mtu afungue pale, mwingine akifungua Mathayo 5 ili tuweze kwenda faster kidogo, kwa sababu Ukenya bado haujatoka kabisa. Waefeso 4 mstari wa 13. Biblia yangu inasema ya kwamba ni Paulo alikuwa anaandika kanisa, analiandikia kanisa la Efeso barua, na akasema, anafikia mstari wa 13, lakini nianze wa 12, anasema kwa kusudi la kukamilisha watakatifu. Ni mahali alipokuwa anazungumzia vipaji na kazi ya utenda kazi, na anasema ya kwamba mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Karama hizo zipo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikudanganye mtu kwamba mitume hawapo. Mimi ni mtume niliyepitiwa mafuta, niliye na cheti. Asikudanganye mtu kwamba manabii hawapo, wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautawahi kuona shilingi 10,000 feki kama hakuna shilingi 10,000 original. Kwa hiyo mnaposema na tunaposema kuna fake manabii, ni kumaanisha original wapo. Hakuna kitu kinafekiwa ambacho hakina original yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo ukisikia mtu akisema ni mchungaji, wachungaji nao wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wachungaji bonoko nao wapo. Halo? Lakini pia wainjilisti wapo na walimu wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa sisi hatuzungumzii wale bonoko, sisi tunazungumzia wale wa kweli, kwa sababu sisi ni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapa vipaji hao watu wote, na sababu aliyopeana hivyo vipaji, anasema mstari wa 12 ya kwamba kwa kusudi la kukamilisha watakatifu. Kwa maneno mengine ni kwamba utume wangu, uchungaji wangu, uinjilisti wangu, ualimu wangu na wote wa kwangu lazima utumike kwa kusudi la kuhakikisha watakatifu wanakamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo kama kipaji changu hakina mwelekeo wa kukamilisha watu wa Mungu, kina maswali. Kama neema iliyo ndani ya maisha yangu haina kusudi, haina malengo la kukamilisha, basi nirudi tena factory setting. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kusudi la kukamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendwe. Nisikilize, kazi ya huduma haiwezi kutendwa na watu wasiokuwa wamekamilishwa. Now listen to me. It takes revelation to serve God, not money. Inachukua ufunuo kumtumikia Mungu, sio hela. Juzi kuna mchungaji mmoja wa Uganda ameshinda sport pesa milioni 100, akafunga kanisa kaondoka zake.
Sasa nikacheka nikasema huyo alikuwa na fursa ya kufanya mambo, awambie kile kitu nawaambianga ndio hichi, ndio ahubiri kweli, lakini kwa
Milioni 100 ya Uganda sawa na Tanzania milioni 61.
milioni 61, alipoiona milioni 61, mchungaji kitu gani?
61 ya Tanzania.
Funga kanisa nenda nyumbani. Now listen to me. Mara nyingi nimesikia watu wakisema pesa zinabadilisha mtu. But I want to change your statement. Pesa hazimbadilishi mtu. Sawa sawa? Money does not change anyone. Neither does power change anyone. Both things only magnify who you are. Pesa hazikubadilishi na wala mamlaka hayakubadilishi, yanadhihirisha jinsi ulivyo. Halo? Ni vile haukuwa na mahala pa kuonyesha ulivyo, na sasa umepata mahala pa kuonyesha ulivyo, umepata kanafasi au umepata hela, ndio kule mtu wa ndani wa siku zote anapata nafasi ya kutokea. Kwa hiyo usije ukasema fulani tangu apate hela amebadilika. Alikuwa vile, ulikuwa umjui kwa sababu alikuwa anabanwa na umaskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili kazi ya huduma itendwe lazima kuwe na kukamilishwa, lakini anasema hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo kuna kukamilisha watakatifu, wakisha kukamilishwa kuna kazi ya huduma inatendwa, na kazi ya huduma ikitendwa kuna kujengwa kwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunapozungumzia hivi vitu hatuzungumzii kuhusu kanisa hili la Bishop Mapamba, hapana, tunazungumzia mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hata sisi sote sasa, pamoja na mitume, pamoja na manabii, pamoja na wachungaji, pamoja na wanaokamilishwa watakatifu, ili sisi sote, mimi na wewe, sawa sawa, tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu. Yaani haya yote yametokea ili mimi na wewe tufikie mahali tumeitwa mtu mkamilifu. Until we come to a place where we become a perfect man or we grow into perfection. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno hili becoming a perfect man, nilipokuwa naliangalia na Kigiriki nilikuta neno hili linaitwa telois. Telois inamaanisha kufikia maturity. Kwa hiyo kuitwa mtu mkamilifu ni kumaanisha ni mtu aliyefikia ukomavu, ni mtu aliyekomaa. Ndio maana Bishop alipokuwa anafundisha nikasema huyu sijui malaika ndiye kamwambia au mimi ndio nikaambiwa, sijajua, lakini tutaongea baadaye tuelewe hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mpendwa Mkristo uliyekuja kanisani. Biblia inasema njooni jinsi mlivyo, na Yesu na Mungu anataka tuje kwake jinsi tulivyo. Anataka tuje kwake tukiwa na dhambi zetu. Anataka tuje kwetu na umalaya wetu. Anataka tuje kwake na wizi wetu. Anataka tuje kwake na uchawi wetu. Lakini nisikilize mpendwa, hategemei tuendelee kukaa ndani mwake jinsi tulivyokuwa. Tunapokuja kwa Mungu tunakuja tukiwa bado tumelewa, tunakuja bado tukiwa na shida zetu, lakini tunapokuja ndani mwake anategemea tuendelee kubadilishwa na kubadilishwa na kukomazwa mpaka tufikie kuwa mtu aliye mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo we do not have a space to say it is my weakness. Hatuna nafasi ya kusema ni udhaifu wangu, hapana. Nafasi tulio nayo ni ya kubadilika kila itwapo leo, kwa sababu tulipokuja kwake tulikuja jinsi tulivyokuwa, lakini kila itwapo leo tunabadilika na tunafanana naye kila itwapo leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kama nilikuja kwake bado ninasengenya, ninasema uongo, ninatakiwa baada ya muda nisiweze kujikuta katika tabia kama ile tena. Halo? Kwa nini? Kwa sababu niliyekuja kwake na kazi inayofanywa ndani mwangu na mitume na manabii na walimu inanibadilisha ili niwe mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hicho hakifanyiki ndani mwangu, nina malnutrition, nina kwashakoo, nina tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hakitembei vizuri, nahitaji kupelekwa hospitali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe mtu anifungulie Mathayo 5:48. Nataka nisome hayo maandiko yote alafu nimalize kabisa kusoma ili niende kwa kitu kingine. Mathayo 5:48, mwingine wa Korintho wa kwanza 2. Kufika hapo hujabarikiwa bado unawaza kwenda serikalini.
5:48 nasoma, nasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu
Amen. Yes. Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Halo? Kwa hiyo sio kukosea tukifika mahali tuitwe wakamilifu kama Baba yetu alivyo mkamilifu. Haleluya. Hebu mcheki jirani hivi na usimwambie kitu. Mcheki tu na kajicho ka hapa pembeni. Uone kama anaelewa. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 6 pale. Unamcheki tu, hata akikucheki vibaya hawezi kukufanyia kitu. Nimekushikia. Mimi ndio headmaster sasa hivi. Nisomee hapo.
Wakorintho 2
6.
nasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu,
Lakini ni hekima tusemayo kati ya wakamilifu,
ila si hekima ya dunia hii.
ila sio hekima ya dunia hii. Kuna hekima inasemwa ya wakamilifu na sio hekima ya dunia hii. Kumaanisha sisi tuliokamilishwa katika Kristo tuna hekima yetu ya tofauti. Dunia inasema huwezi kuokoka ukiwa duniani. Sisi tuna hekima inasema unaweza ukaokoka na ukawa mkamilifu. Halo? Dunia inasema huwezi kuishi bila kukosea. Nasi tunajua kwamba unaweza ukasaidiwa na Mungu na ukafikia ukamilifu wa Kristo. Haleluya. Tuendelee baba. Nisamee tu, nikupenda, nimefurahi tu. Sio sikuangi hivi, nitabadilika siku nyingine. Endelea kumaliza huo mstari.
Anasema wala hao wala ya hao wanaotawala dunia hii,
Sisi hekima yetu sio ya hao wanaotawala dunia hii,
wanaobatilika.
wanaobatilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima yetu sio ya kuongea kuhusu dunia imebadilika na kuzungumzia mambo ya ushoga. Halo? Juzi nilikuwa naongea na mtu akasema kwamba hao mashoga ni vile Mungu amewaumba hivyo. Mungu hawezi, hakuna mtu anaweza kukuumba namna fulani na akuhukumu kwa namna aliyokuumba. Halo? Mungu hawezi kukuumba akiwa shoga, ukiwa shoga na akuhukumu kwa ushoga. Haiwezekani. Labda Mungu mnayemzungumzia awe kichaa. Halo? Samani, ukiniona old school unajua sijazaliwa jana tu. Alafu mimi nimelelewa na mwanajeshi, ndio shida niliona. Alafu mamangu sio muongeaji, anaongeanga na macho. Yaani akikungeuzia jicho hivi unasikia tutaonana baadaye. Yaani wewe unasikia sentence tu. Hajasema, lakini hivi sentence unaisikia. Wafilipi 3 mstari wa 15. Amen. Usipocheka kanisani utacheka wapi bwana? Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo. Kumbe sisi ni wale tulio wakamilifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikasikia wanaenda kumfanya mtu alikufa sijui miaka mingapi kuwa saint, kuwa mtakatifu. Alishakufa akazaulika na mifupa yake imeoza, wanaenda kumfanya saint kule Kenya. Nikasema hivi hawajui kwamba sisi ni saint? Anaitwa nini Kiswahili? Saint, mtakatifu. Hawajui sisi ni mtakatifu, ni watakatifu hata tukiwa hapa duniani. Hapa tu unaangalia mtakatifu anaongea hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akiandikia kanisa alisema kwa watakatifu walio Efeso. Walikuwa watakatifu wakiwa na nyama na damu, wakiwa wanaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisubiri ufe alafu bishop fulani aje afanye hivi alafu akuite mtakatifu. Wewe ni mtakatifu kwa sababu ya kazi ya msalaba iliyokamilika. Now, naomba nimalize kwa kusema hivi. Kwa Kigiriki nilisema neno hili kuwa mkamilifu ama perfect linaitwa telois, ambayo inamaanisha coming to maturity ama reached maturity, ama kitu kilichokomaa au mtu aliyekomaa. Kiebrania neno linalotumika linaitwa tam, T-A-M, inamaanisha to be whole ama kuwa mzima, kuwa matured ama kuwa mwenye afya ndani ya Kristo. Halo? Kwa hiyo unaposema mtu ni mkamilifu, unasema huyo mtu amekomaa. Sawa? Lakini pia unasema huyo mtu ni mzima, whole. Whole si ndio? Kitu kizima eh? Whole. Sawa sawa. Lakini pia unasema huyo mtu ana afya ndani ya Kristo. Kumaanisha inawezekana ukawa ndani ya Kristo na una kwashakoo. Unawezekana ukawa ndani ya Kristo na una marasmus. Unawezekana ukawa ndani ya Kristo na una magonjwa kadhaa. Unawezekana ukawa ndani ya Kristo na una corona, unakoa koa. Inamaanisha to be complete. Complete inaitwaje kwa Kiswahili? Mkamilifu. Complete, kitu kilichokamilika. Na naomba nikwambie kitu mpendwa. Wokovu tuliopokea wa Yesu Kristo, hatukupokea wokovu wa nusu nusu. Tulipokea wokovu uliokamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ulioinua mkono ukasema nataka nimpokee Yesu Kristo, ulipookoka ulipokea a full package. Ulipokea wokovu uliokamilika pamoja na uzima, pamoja na afya, pamoja na uponyaji. Tatizo ni namna unakaa ndani ya ukamilifu huo. Naomba nikupe mfano ulio hai. Nilikuwa mwalimu akasema wa Afrika we understand by examples. Wanasema hivi, mtoto mchanga aliyezaliwa, mtoto akizaliwa, mtoto wa kawaida kama huyo aliye hapo ama aliyekamatwa huyu hapa. Huyo mtoto ni mtoto lakini ni mtu mzima. Yaani ni mtu mkamilifu. Yule ana maini, yule ana moyo, yule ana figo, ni nini ana yule? Halo? Viungo vyote nilivyo navyo yule mtoto anavyo. Sawa sawa? Na yule mtoto viungo vyake vinafanya kazi kama vya kwangu. Lakini tofauti ya vya kwangu na vya kwake ni kwa sababu vimekomaa. Vya kwangu vinaweza kustahimili mambo zaidi kuliko vya kwake. Lakini haimaanishi kwamba mtoto uzaliwa hana viungo vingine viongezwe akifika miaka 10 ndio anapewa moyo, akifika miaka 20 ndio anapewa figo, akifika miaka 30 ndio anapewa maini. Hapana, anazaliwa akiwa mkamilifu. Ndivyo ilivyo na wokovu tuliopokea. Siku uliompokea Yesu Kristo, wokovu uliopokea ni wokovu ulio mkamilifu. Haleluya! Ni wokovu ulio mkamilifu, kumaanisha hata kama uliokoka jana na unajielewa na unajitambua vizuri, unaweza ukakemea pepo na likaondoka, kwa sababu ulipokea kitu kikamilifu.
Halo? Ninafundisha sana somo la deliverance, lakini sasa hivi nimeliacha kwa sababu nimeona linachakachuliwa sana. Kwa sababu siku hizi naona watu wakiambiwa deliverance wanafikiri ni wanawake kurusha miguu hapo wakigaragara. Na hiyo sio. Na unaona kijana akishatoa pepo watu wawili wameanguka, anafungia suruali hapa alafu anajiita mtume na anatokezea.
Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka hapa hapa. Tumeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa mchungaji Mapamba.